Kinara wa Azimio Raila Odinga amejipata pabaya baada ya wito wake kwa Wakenya kususia kampuni kadhaa za humu nchini.
Wakenya wa matabaka mbalimbali wakiwemo viongozi wakidai kwamba wito huo ni njama ya kusambaratisha uchumi.
Hata hivyo, muungano wa Azimio haujafafanua ni kwa nini Wakenya wasusie bidhaa za kampuni hizo, ingawa wanadai kuwa ni kampuni ambazo zimetumika vibaya na serikali.
Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime.
Ni matamshi haya ambayo yamemponza kinara wa Azimio Raila Odinga, matamshi ambayo yameibua maswali chungu nzima kuhusiana na ni kwa nini Wakenya kususia kampuni hizo tatu alizotaja. Kwa mujibu wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kampuni hizo hazijawapa haki wana Azimio.
But there may be those who probably think that we also don't have rights. We have a right kugomea. Kugomea sio to act in isolation or anything. Absolutely not. What we are saying is fair reporting.
Chama cha Jubilee kimetetea mwito huo wa Odinga. Hata hivyo, Azimio wamejipata pabaya kutokana na haya, viongozi wakidai kuwa Azimio wana njama ya kusambaratisha uchumi wa taifa, ingawa wanaazimio kwa upande wao wakijitetea kuwa kampuni hizi zinatumika kusambaratisha mipango yao.
Calling on Kenyans to boycott various products and companies is ill-informed, because this is where we are getting our revenue, and without them in business, then we will be doing economic sabotage, which nobody in Kenya is going to buy.
To look at the economics of boycotting such a company. And there are too many people whose livelihood depend on Safaricom. There are too many people whose livelihood depend on KCB. And so for me, I think it's hot hair, I'll say, that you're telling people to boycott, and yet these companies are offering critical services to the people, including the people that are in Azimio.
Lakini maswali yameulizwa ni kwa nini Wakenya wasusie Safaricom, benki ya KCB na gazeti la The Star. Kufikia sasa Azimio hawajafafanua sababu mwafaka kwa nini Wakenya wasusie, na hata juhudi zetu kupata jibu zimegonga mwamba, wakilimbikiziwa lawama kuwa wana mpango wa kusambaratisha kampuni hizo.
It is informing Kenyans in a very bad way. We are telling Kenyans, these people will let you be on your own when they will continue banking in KCB in Nairobi.
Inciting even media people, inciting big company, that is sabotage. What Raila is doing is to make sure the economy is going more down.
Kampuni ya Radio Africa kupitia mkurugenzi mkuu Patrick Quarcoo na muungano wa wanahabari KUJ tayari imetoa taarifa kushtumu matamshi hayo ya Odinga wanayosema ni ya kukandamiza wanahabari. Daniel Kariuki, KTN News.
Na waziri wa kilimo Mithika Linturi.